Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Darubini Wikendi na tunaendeleza taarifa zetu, na sasa kidogo tunagusia masuala ya kisiasa, na chama cha United Democratic Alliance kinasherehekea baada ya kunyakua kiti cha ubunge cha Kiambaa kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika jana. Mwaniaji wa chama hicho John Wanjiku Njuguna alimshinda mpinzani wake wa karibu Kariri Njama wa chama cha Jubilee kwa kura 510 pekee.
Njuguna Wanjiku ndiye mbunge mteule wa eneo bunge la Kiambaa baada ya kumshinda mpinzani wake wa chama cha Jubilee Kariri Njama kwenye kinyang'anyiro hicho kikali. Wanjiku alitangazwa mshindi yapata saa 15 baada ya kuanza kwa shughuli ya kuhesabu kura. Shughuli hiyo ilianza saa 1 usiku jana na kukamilika saa 3:30 leo asubuhi. Njuguna alipata kura 21,773 dhidi ya kura 21,263 za Kariri Njama. Kwenye hotuba yake ya kukaribisha matokeo hayo, mbunge huyo mteule aliahidi kutimiza ahadi zake za kampeni hususan kwa vijana.
I also want to thank my competitors, even for conceding, and I want to welcome them to this winning, because it's not about me, it is about Kiambaa people. We join hands together. They are worth competitors. We join hands together and build Kiambaa together. And also thank Kiambaa people for conducting themselves in a peaceful manner.
Kwingineko, Joseph Mung'ara wa chama cha Jubilee alichaguliwa kuwa mwakilishi mpya wa wadi ya Muguga baada ya kupata kura 4,089 dhidi ya kura 4,062 za mwenzake wa chama cha UDA Peter Ndhumbi. Mwaniaji wa chama cha Thirdway Alliance Moses Geshau aliibuka watatu kwa kura 49 akifuatiwa na Peter Njoroge wa chama cha People's Party of Kenya aliyepata kura 32 pekee. Mung'ara alisema yuko tayari kuwahudumia wakazi wa Muguga, akisema ushindi wake ni dhihirisho ya umaarufu wa chama cha Jubilee katika eneo la Mlima Kenya.
And for the fellow contestants who we were together during our voting exercise, I would also like to congratulate them for the work they've done. And I know there is also another chance, so come 2022, there will still be an opportunity to come and look for the votes again.
Kevin Wachira, Darubini.